E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Kubwa zaidi ni issue nzima za usajili ambazo zinaendelea, tukiwa kwenye mwezi wa saba, mwezi ambao unaekaeka nyingi za usajili na tayari baadhi ya vilabu vimekamilisha baadhi ya sajili. Azam FC tulisikia ikisajili wachezaji wa maana kwelikweli ili kuweza kuweka mambo sawa kuelekea katika msimu ujao, lakini kumbukwe Azam FC ni mwakilishi katika michuano mikubwa barani Afrika, ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia kwa upande wa pili, Young Africans nayo ipo sokoni kwa ajili ya kunasa sajili mpya. Tayari Clatous Chota Chama ashasaini mkataba wa mwaka mmoja pale Jangwani kukitumikia kikosi cha wananchi, huu ukiwa ni usajili wao wa nguvu msimu huu. Lakini pia wanaendelea kufanya sajili nyingine ili kuweka mambo sawa kuelekea msimu ujao 2024 2025, na tunajua Dar es Salaam Young Africa ni klabu ambayo nayo inacheza ligi ya mabingwa barani Afrika, hivyo wanahitaji sajili za maana ili kuweza kusuka vema kikosi chao na kuweza kufanya mambo makubwa barani Afrika katika michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo tayari kuna nyota mwingine ambaye naye muda wowote atatambulishwa kuwa rasmi mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Huyu nyota anaitwa Onoya Sangana. Uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa haujapoa na tayari umeanza kumfuatilia kiungo raia wa DRC Congo Onoya Sangana Chave anayekipiga katika klabu ya AC Maniema. Nyota huyo aliyejiunga na Maniema Julai 28 mwaka 2022 ataachana na klabu hiyo na tayari wananchi washamendea saini yake, na ikumbukwe huyu kiungo anaweza kushambulia, lakini pia anaweza kukaba, anafanya kazi kama ya dokta pale Dar es Salaam Young Africa. Khalid Aucho anachokifanya, basi huyu kiungo naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kushambulia, lakini pia wana uwezo mkubwa wa kuzuia. Hivyo Yanga inamtaka ili aweze kuungana na wenzake pale Maxi Mpia Nzengeli, Khalid Aucho na viungo wengine Clatous Chota Chama, Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua na wengine wengi ambao watasajiliwa. Hivyo klabu ya Dar es Salaam Young Africa katika usajili wake inahitaji zaidi kuboresha safu ya ushambuliaji, lakini pia safu ya ukabaji ili kuweka mambo sawa na kuweza kufanya vizuri katika michezo ambayo wataishiriki. Huyu ni nyota ambaye naye anatajwa kujiunga na klabu hiyo, ni muda wote atatangazwa rasmi kama mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Yapi maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea? Kubwa zaidi ni issue nzima za usajili. Tayari Chama ametua Dar es Salaam Young Africa, atavaa uzi wa kijano na njano ukitumikia kikosi cha Young Africans msimu ujao, hivyo ukiwa ni usajili wa nguvu kweli kweli. Nini maoni yako kwa hiki ambacho wamekifanya Dar es Salaam Young Africa kwa sajili ambazo wanaendelea kuzifanya? Je, unaiona wapi Young Africans msimu ujao? Itakuwa ya moto kweli kweli au nini hasa kitaenda kutokea? Tuandikie kwenye upande wa comment maoni yako, lakini pia kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi ni issue nzima za usajili ambazo zinaendelea. Asante na kutakia wakati mwema.